Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya CNAIZO Online TV. E bwana, kama unaweza ukawa unajiuliza hii ni sauti ya nani, si mwingine ni yule wa kuniita Abbas Juma. Lakini leo mwenyewe siko mwenyewe hapa bwana mjengoni. Niko na mwamba kabisa wa kumuita
Bwana Nasibu Muhammad Mtanga.
Nasibu Muhammad Mtanga.
Naam.
E bwana Nasibu Muhammad Mtanga.
Nasibu Muhammad Mtanga.
Bwana Nasibu Muhammad Mtanga, mbona kama hili jina linashabihiana na wale wenetu wale wa mandondi ndondi wale.
Ndiyo. Mi kwa kuwa ni mkazi lakini sio akivile, lakini Mtanga inamaanisha ni jina la ukoo, lakini mambo ya Kitanga pia naweza. Ehe.
Bwana mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama saa hii kupitia CNAIZO Online TV, wakati ni wako kushare, kulike na kusubscribe kwenye akaunti yetu hii. Lengo na dhumuni ni kukushushia kile ambacho tuko nacho na kile ambacho tutakuwa tumekuandalia. Bwana Nasibu, jambo ambalo tuko nalo leo hii hapa tumeona ni kama kuti la mazoea mara baada ya Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC mara tano mtawalia kukumbana na lungu zito la kutozwa faini ya shilingi milioni 100, namaanisha taslim pesa za Kitanzania.
Naam. Ehe.
Hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili sasa. Tumeona kwenye mara ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania pale pale Meja Jenerali Isamuhyo walipigwa faini mara baada ya kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia, wakaingia kwenye moja ya nyumba ambayo yenyewe walijiita jumba la maajabu, Magic House.
Jumba la maajabu. Ndio.
Hivi Nasibu, mambo kama haya kwa vilabu vya hivi vikubwa, namaanisha Simba, Yanga, kuto kuingia ni kwenye vyumba, unahisi inatokana na nini? Ni imani ama woga ama ni kitu gani?
Mimi naona kwa upande mwingine ni kama woga au naweza kusemaje? Maana huwezi kusema kwamba wewe uende bafuni ukaoge uanze kuvua nguo sebleni afu uingie wapi?
Uingie chooni.
Mimi naona kwamba walichokifanya kwamba ni kama woga au wameweka woga.
Wameweka woga.
Huwezi kubadilishia nje, maana kile kisemo sima ni special kubadilishia mavazi zipo
Zipo room maalum kwa ajili ya kubadilishia wachezaji na si mara ya kwanza.
maalum, lakini wao hawakufanya. Ehe.
Umenielewa? Yaani ndani ya mwaka huu, ndani ya msimu huu, nakumbuka kwenye mechi ya Simba Sports Club na Young Africans pia Yanga walifanya pia hivyo hivyo, na mechi tena ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, mechi ya mwisho ambayo imechezwa tarehe 30 pia wamefanya hivyo.
Wakafanya hivyo hivyo. Hiyo sisi tunasema kwamba ni woga, alafu ni kama kuleta utemi fulani. Maana sana sana kwenda kuswali na viatu, alafu kutoka kuswali ndio unavua viatu na vitia mkononi unaenda zako wapi? Nyumbani. Si ndio hivyo?
Naam, sasa unafikiri labda faini hii ambayo wametozwa Young Africans ya shilingi milioni 100 ndio itakuwa labda ni ukomo wa matendo kama haya ya kuto kuingia kwenye dressing room?
Kwanza hapa hapo wanajiita wao mabingwa. Kwa ubingwa wao hiyo milioni 100 sijui 100 naona ndogo. Mimi naona kama angetozwa hata milioni 10,000 huko, yani tuseme.
Milioni 10.
Maana kwa kuwa kwanza mabingwa kwamba wanajua kwamba wanajitambua wanachokifanya nini.
Naam.
Kwamba akiteleza chochote kile kwamba wanafanya kama kusudi.
Naam.
Sasa kwa ubingwa wao tungeona ubingwa zaidi wangetozwa hela nyingi. Maana hela iliyotozwa hiyo naona bora wangetoza labda watu wa kawaida kama sisi labda. Na unasemaje?
Naam. Sasa kwenye moja ya taarifa ambazo zimetolewa na bodi ya ligi Tanzania TPLB bwana. Kwa mujibu wa taarifa ya ligi kuu Tanzania bara, bodi ya ligi kuu Tanzania bara iliyotolewa siku ya tarehe 3 bwana, taarifa hii ilitoka juu ya masuala mazima. Nikizungumzia tarehe 3 nazungumzia siku ya leo ambayo siku ambayo tuko nayo.
Leo.
Sasa unafikiri ili jumba ambalo linaitwa jumba la maajabu na ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo upo kabisa kwenye kambi za jeshi, unafikiri lile jumba ni la nani?
Jumba la ajabu.
La maajabu wenyewe inaitwa Magic House la jeshi, yaani ipo kwenye uwanja wa jeshi,
Hapo ipo kwenye kambi la jeshi. Wa jeshi. Bana, hii kweli itakuwa jumba la maajabu, maana sasa hapo tunaweza kusema kwamba ile jumba la ajabu kwa kwenye mkabala na uwanja wa wanajeshi.
kwenye uwanja wa jeshi.
Alafu watu wanatamba.
Wanatamba.
Unajua vitu kama hivi
Hapo hakuna mamlaka yote ile ambayo yanaweza kudhibitiwa kwenye utambaji wa jengo hilo.
Naam, unajua Nasibu, vitu kama hivi sio vitu vya kuchekea. Kwa sababu leo unafanya wewe kwa sababu una uwezo wa kifedha.
Ndio.
Lakini kuna timu nyingine zinakuangalia. Timu nyingine zinahitaji kuiga. Unafikiri wanakwenda kuiga kitu gani? Wanakwenda kuiga kitu ambacho sicho. Kwamba tukaiga Young Africans, yeye haingii kwenye dressing room, wanamaanisha kwenye vyumba vya kubadilia nguo wachezaji. Kwa hiyo kwa sababu Yanga wana wigo mpana wa kifedha. Kwa hiyo wampigwa hata milioni 100 wameona ni ndogo. Kwangu mimi kama ningekuwa mimi nina mamlaka, yani nahisi wangepigwa faini hata bilioni 10.
Hilo pia naona bado.
Kwa nini unajua nakwambia? Kwa sababu Yanga na Simba, umenielewa? Ni vilabu ambavyo vina mtaji mkubwa, na mtaji mkubwa kati ya hivi vilabu viwili ni mashabiki ambao wako navyo, ni wanachama ambao wako nao.
Hakika.
Naamini wanalingia kwa sababu wana fan base kubwa, wana mashabiki wengi ambao unajua kabisa hata wakifanya hivyo wakiamua kila shabiki mmoja labda alipe labda 1000 moja, una uwezo wa kulipa milioni 100 ni ndogo.
Ndogo sana.
Sijui umenielewa eh?
Ndogo sana.
Kwa hiyo mimi ninaona kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga, hebu hii kusema faini wana uwezo wa kutoa. Ninachokiona mimi kwa upande wangu, yani kama kunakuwa kuna uwezekano hata sheria zingebadilishwa kwamba mtu akikiuka sheria kama hizi, umeona ni sheria ambazo watu wamezichukulia kama vile ni makosa ya kibinadamu. Haya makosa ya kibinadamu yapo kwenye ligi kuu NBC Premier League, yanaendelea kila siku. Kwa nini? Ni Naam, ni kwa sababu hakuna zile sheria ambazo zinakuwa ni kandamizi au magandamizo kwa hivi vilabu.
na sio kwa siku moja.
Kwa mfano leo hii klabu ingekuwa ikifanya hivyo kuto kuingia kwenye dressing room kwa mara ya kwanza, mara ya pili akirudia, ilikuwa kama kuna uwezekano, inamaanisha huo mchezo hata point wanyang'anywe.
Sana sana.
Lakini unakuta mtu unapompiga Simba au Yanga, unapompiga faini ya shilingi milioni 100, wana mtaji mkubwa wa mashabiki. Kuna leo umempiga milioni 100, hata wakiamua wao wasitoe, wana mashabiki.
Wana mashabiki
wanaweza mashabiki wakaongea. Tumeona zinatokeaga sana hata kwa wachezaji, unakuta wenyewe wana desturi za kuokotesha wachezaji, wanapewa mihela baada ya mchezo kumalizika. Sasa Nasibu, kwa matukio ambayo yanaendelea kama haya ya kutozwa faini kwa kosa ambalo ni la kujirudia rudia, kuto kuingia kwenye vyumba vya kubadilia nguo, namaanisha kwa wachezaji, na tunakuta vilabu kama hivi vinatozwa faini ya shilingi milioni 100. Wewe unalizungumziaje?
Kwamba inavyojulikana kwamba Yanga ni bingwa, ubingwa wao mimi naona kama ni kama wakutafuta wenyewe kwa nguvu eh.
Naam.
Unajua kama bingwa, unajua wanatakiwa mabingwa wawe na akili timamu, wanachokifanya wao wanakijua. Sawa. Swala la ubingwa mimi naona kwamba wangepokonywa.
Nasibu?
Amini, wangepokonywa.
Wafanye nini?
Maana huwezi kujisema kwamba wewe ni mfalme, alafu ufalme wako wanaokutazama, unajua wanaokutazama sio kwamba ni machizi, hawana akili.
Kwa hiyo Nasibu, Yanga apokonywe ubingwa.
Mimi naona apokonywe. Faini hizi. Kwao zitachukua za kawaida kama ninavyojua kwamba wana mashabiki wengi, wakiamua kulipa hizo faini zitalipika, lakini imradi sasa wananchi wengine ambao tunauelewa tunaelewa vizuri, ambao tukifuatilia ubingwa wao, mimi naona katika haki ya ubingwa swala hilo lisiwepo bana.
Bwana Nasibu anasema Yanga wapokonywe ubingwa kwa tukio hili ambalo linakuwa ni la kujirejea rejea ama la kujirudia rudia kila nyakati. Si mara ya kwanza lilijirudia, lilianza kwenye mechi ya kwanza ambayo ilikutanisha miamba ya soka Simba Sports Club wana Lunyas na Young Africans pale pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Yanga pia walifanya makosa kama haya haya kuto kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na hatimaye Yanga wakaja wakakutana na lungu zito la kupigwa faini na pia vile vile tumeona tena wamejirudia tena kwenye mchezo wa tarehe 30 dhidi ya JKT Tanzania pale pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Badala ya kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji wakaingia kwenye nyumba ya mtu, wenyewe wanaita Magic House, jumba la maajabu.
Jumba la maajabu.
Jumba la maajabu. Sasa unafikiri hivi vilabu vingine vinajifunza kitu gani kwa Yanga?
Kama nilivyokuambia awali kwamba kwa kuwa Yanga ni timu kubwa inavyosemekana ndo mabingwa, ujue kuna kizazi ambacho kinachimbuka. Yoyote yule ambao ataingia katika tasnia ya mpira, jicho lake kubwa italenga tuseme mabingwa, tuseme ni kama Yanga. Sasa kwa tukio wanalolifanya naona kama wanapotosha au wanaochipukia. Ehe.
Sasa imradi isiwe zoefu, maana mtoto mleavyo ndivyo akwavyo.
Naam.
Tukiendekeza kusema swala hili watu walifumbia macho wakati watu tunaliona, naona kwamba sio sahihi. Hata bodi ya mpira nini iangalie kwa jicho lingine bana.
Unafikiri bodi ya ligi ifanye kitu gani sasa?
Mimi nachoona kwamba itende haki, yaani swala la ubingwa hilo lisiwepo kwao,
Yanga wasiwe Nasibu, acha bwana.
wasiwe bingwa. Mimi ndo hata wewe unaangaliaje? Au wewe mwenzangu ni mwananchi unatetea?
Mimi ni mpenda soka. Mimi ni mwanamichezo. Mimi michezo yote ni ya kwangu. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nakemea matendo kama haya.
Ndio.
Umenielewa? Sitaona tendo kama hili linafanyika na linajirejea kwa klabu kubwa kama Young Africans ambao ni mabingwa ambao tena wanakwenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano makubwa barani Afrika.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo hata hivi vilabu vidogo vinakwenda kujifunza nini kwa Yanga. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa rai kwa shirikisho la mpira pamoja na bodi ya ligi, vitendo kama hivi vikijitokeza, hizi faini hizi hazitoshi tu, ila naamini bodi ya ligi na TFF ni wasikivu, watalifuatilia hili na watalifanya, vilabu vyote vitakwenda sawa. Niseme tu mpaka kufika hapa bwana, hatuna la ziada. Kama ndo kwanza unajiuliza hapa ni nani huyu, ni Abbas Juma aka Papa wa Kitanga MC, mwamba wa milima ya Usambala, brand from Korogwe, ukipenda niite mtu munene, mtaalamu wa kupiga penalty kwa kichwa. Siko mwenyewe, niko na mwamba kabisa.
Bwana, mimi niite Nasibu Mohamed Mtanga.
Nasibu Mohamed Mtanga na si Nasibu yule wa ngumi bwana. Muwe na siku njema. Msisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe. Asanteni sana.
Ah, sawa.